Voilà, deuxième partie yetu inaendelea. Hauya ikalaka unajiuliza, mbona unaeneza vyote, figure taille uko nayo, uko très belle, très jolie kabisa, unaeneza, ukipita wanasema ule dada naenea, mendoa la hupati, mariage hupati. Wenju unatoka tu na ba master ba siku zote ni kushanje garçon. Leo ulikuwa na garçon wa hivi, unakuwa na garçon wa hivi, mendoa hupati. Unaenda na benye biko wanaole, unaenda na garçon anaeneza condition critère zote, nyumba, gari, iko na kazi, iko na vyote, me hapendi oa, anakwambia vya kuoa haiko mwavyo. Yeye ana focus kwa objectif ni pesa, franga, iko atafuta kazi, iko navyo, anapenda ongezee, vya kuoa haviko mkichwa yake. Na famille kaanza muti yako pression, anaoa mbio mbio juu ya famille, na après si mwa bikimkoroga, anaona anaanza mkoroga, anamwambia toka wende, nilioa juu ya famille. Au yona master iko pale, au unaenda shikuta bibi ya taj, no, famille très riche, barishare kabisa, au mtoto wa president, fille wa president au garçon wa president, anaenda wa famille ezanga griffe ya bamasikini, maake kusoma ilikuwa shida na hakusomaka hatali, anaushanjo makwanga. Me unasikia garçon anasema ninapenda ule, ndaoa ule na najibatre jua muowe. Au unasikia fille anakwambia ntaolewa na ule, njo roho yangu, njo chaguo langu. Garçon mwenye ni masikini, a poor man, très pauvre, iko mkashambrete nako nika vitanda visanya, me unaenda shikuta fille kwabo ni barishari, anaenda olewa mule mkale kashambrete, anaacha kwabo ma étage, anaolewa kule. Unadhani ni utasema ni dawa? Ule garçon alimtia yako dawa? Ondona garçon anaenda oa fille ewa na sura mbuzi, hafikie hata kubote yuko nayo, hafikie. Me anaolewa pipipi, we ungali pale. Hauya juli zako ndajikuta garçon mwangali célibataire, angali jeune évangéliste chaste, anaenda oa fille wa watoto tatu, kila mtoto na baba. Me banafa mariage, anadote, banamukatia 5000 au 10,000, anazipana kumama wa watoto tatu, kila mtoto na baba, na anasema ndamupenda vile. Hayo na garçon anamwambia ule fille ni mbaraga, anaenda mu manini hivi na hivi. Garçon anakwambia ndakufia pale na namuoa bie pi pi pi, na sana fika munyumba nashikuta fille ka anatulia, anachunga bunyumba na nakuwa femme légitime, tena femme modèle. Alors je voulais seulement nikupe réponse itakusaidia. Pourquoi on se marie? Pourquoi tunaoa, tunaolewa? Pourquoi? Juu ya nini? Ile mavyote yenye uko natia mbele, usizanie kio itakupa ndoa, usizanie gari, manyumba njo inaweza pousser master anaoa, usizanie ni nini. Réponse ni moya. Avant nikupe réponse tena, master ako iko nataka kuoa juu ya nini? Réponse ni tunaoa juu ya upendo. Réponse ni upendo. Kuko tofauti entre upendo na mapenzi. Nilisema mu première partie, ngwa ni définir nayo upendo mu deuxième partie. Upendo ni vitu vyenye moyo inakubali kwanza, macho imeona. Unajua mapenzi nayo inakuyaka kwa kutazama, upendo nayo inakuyaka kwa kutazama. Macho inaona, au lieu viishie hapa kwa kuona, iangalie kwake, ce soit déjà vinaaffecter upendo. Unasikia muweye ya de ça ne va pas, marema ziko muweye, unajisikia upendo moyo njo ndajikuta upendo inaingia muweye, inaaffecter sasa mapenzi, inaaffecter inchi. Njo ndasikia mtu ule alikufa tu ni upendo, hakuona sura, hakuona tabia, hakuona classe ya mwanaume ama ya mwanamke, classe gani iko ndani, classe la veut dire que rang fulani au rang fulani. Kwa Tanzania mtakosieka, mtasikia rang donc Anatokea ukoo gani, anatokea njia gani, ni mtu gani, famille gani, ni nani. Upendo haionake vile. Upendo inaaffectaka mapenzi na ina affaiblir mapenzi. Upendo inakuwa yulu ya mapenzi. Unajua mtu mwenye na upendo, hata ukuwe mulemavu, uko kipofu, haonake ile upofu. Mi nishaona dada tajiri anaolewa na kipofu, anaoa kipofu, anaolewa na kipofu, anasema mi niko tayari nipane hata pesa zangu, huyu ndamswanye, ndamtunza, ni kipofu me atakuwa kwangu mume wangu. Alishikwa na upendo. Upendo inafunikaka mapenzi. Me mapenzi ikiisha mumutu munaachanaka. Me upendo ni kugumu ishi. Upendo ikiisha mumutu kuna bakiaka blessure du cœur, kuna bakia ma blessure de l'amour. Upendo, mapenzi, blessure za mapenzi zinasumbuaka sana upendo. Njo maana unaenda shikia kama mtu alisumbuliwa na mapenzi, tuachane, sihangaike wana papa papa, unateseka siku moja siku mbili, une semaine ushakuwa na mwingine. Ile ilikuwa mapenzi. Sekuse tu ya bunyumba ushaolewa inakufikia déjà unaachana, ni mapenzi. Me upendo unaenda sikia baba munyumba, niachane na huyu, mimi nampenda, roho yangu inampenda. Unafanyizia mwanaume vitu vyenye bange vifanyizia mwingine unaweza muua. Mimi unasikia anasema ninampenda vile. Bengine wanaanza mshauria sufukuze, suowe nje, so maana upendo ina affectaka. Njo nikasema hivi, kunye benye muko munaoa munataolewa juu ya mapenzi, mukuwe natia mapenzi mukichwa, muache moyo kwa roho. Juu ukishatia mapenzi tena inaenda affecter muroho moyo, siku batakudécevoir utajitundika. Me kama mapenzi ingali mukichwa, bakakudécevoir, bakakufanyizia vitu vyenye haviwezekane, wewe ulifuata mapenzi, ulikuwa na mapenzi kakupuse kuoa na ukaolewa, ukaolewa kwa tusa. Mapenzi ikakuwa déçu mukichwa, c'est facile usahau mukichwa, me kitu kikiko mumoyo kinacha blessure du cœur, blessure de l'intérieur, blessure. Njo tena sikuta mtu anapata matension, anakuwa wa matension. Unashikuta mtu anakuwa ma crise cardiaque. Vous connaissez tous les blessures d'amour, anajitundika. Njo maana nikupe jepu, usikimbilie kuolewa na hauyajua nini nataka kubeba mundoa, nini nataka kubeba mundoa. Acha kupapayuka, na mie niolewe, na mie niowe. Waza eske mapenzi njo nakubeba mundoa ama upendo njo nakubeba mundoa? Kama ni mapenzi, hauna mwaka au miaka 2 au miaka 3 kuzeekeshana, sahau, niko mwalimu. Ni kama ni upendo inakusukuma mundoa mukila kitu, utazeekeshana na utakuwa na kila laheri katika ndoa yako. Barikiwa.